Hivi baraza la magavana limesema kwamba hakuna haja ya kuweka kafyu au mikakati mingine ya ziada kwa ajili ya kuzuia Corona, kwani uchumi wa Kenya umeathirika pakubwa kutokana na makali ya COVID-19. Na haya yanajiri wakati ambapo Kenya imerekodi idadi ya juu zaidi ya maambukizi ya Corona leo tangu janga hilo kutangazwa humu nchini. Mwanahabari wetu wa masuala ya kiafya Eunice Omolo analikunjua jamvi la NTV jioni Jumatatu hii kwa uketo wa taarifa hiyo.
Ikiwa ni mwaka mmoja na miezi 9 tangu kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha COVID-19 nchini, Kenya imeandikisha asilimia 29 ya maambukizi, ikiwa ndicho kiwango cha juu zaidi cha maambukizi tangu ujio wa Corona nchini. Takwimu hiyo ni baada ya watu 1,020 kupatikana na virusi vya Corona kutoka kwa sampuli 3444 zilizofanyiwa uchunguzi kwa saa 24 zilizopita. Idadi ya maambukizi imekuwa ikiongezeka nchini kwa kasi kuanzia Ijumaa iliyopita. Wataalamu wa afya wanahusisha kuongezeka kwa idadi ya maambukizi na aina ya Omicron ya virusi vya Corona vinavyotajwa kusambaa kwa kasi sana. Kabla ya leo, kiwango cha juu cha maambukizi cha asilimia 26 kiliandikishwa nchini mwezi Machi mwaka huu. Licha ya hofu inayotokana na maambukizi hayo ya kasi, baraza la magavana linashikilia kuwa hakuna haja ya kuweka kafyu au hatua nyingine kali zaidi, kwani hili linahujumu uchumi wa taifa. Hata hivyo, wamehimiza Wakenya kupokea chanjo ya Corona. Haya yanajiri wakati Wakenya wengi wanatarajiwa kusafiri kuelekea mashambani katika wakati huu msimu wa Krismasi. Wakati huo huo, Dubai imesitisha safari za ndege kutoka Kenya baada ya madai kuwa baadhi ya Wakenya wanatumia vyeti gushi za kuonyesha vipimo vya COVID-19. Eunice Omolo, NTV, Nairobi.